Na ili uweze kufanikiwa maishani, lazima umuondoe anayezuia. Ujue shetani ni mwenye hila, anakuanga na mahesabu mengi sana, na mahesabu yake ni kuhakikisha kwamba kule Mungu amekuita hufiki pale. Unaweza kuwa tu unapiga roundabout tu, yani unaenda round, unaenda round, yeye hajali kwa sababu anajua miaka inaenda. Na ndio unaona kuna wakati kanga mtu amekuwa busy tangu azaliwe, akaenda shule akamaliza, akaenda college nayo amemaliza msingi, akaenda sekondari, akaenda university ama college akamaliza, wengine akafika tu form 4 akaamua atafute kazi. Lakini ikija ni swala la kumtumikia Mungu, anakwambia bado muda upo, anakaa tu, anabuy time tu. Unajipata amefanya kazi wewe mpaka amezeeka. Akishapewa retire, anapewa barua kwanza, anaambiwa kulingana na fikra zake. Sema nyuma yangu, shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua hila zake ama fikra zake. Kumbe sisi tunajua fikra za shetani, ya kwamba yeye ni mshindani wa ndugu, kumbe yeye ni mzuiaji, kumbe yeye ni wa kuonea watu, kumbe yeye ni wa kusimama mbele ili akuzuie usiende kule Mungu alikupangia. Ndio unaona ukisoma maandiko kwenye kitabu cha Zekaria 3 mstari wa kwanza utapata ya kwamba kunaye alienda, shetani akasimama mkono wa kuume wa kuhani mkuu. Anasimama ndio afanye nini? Ndio ashindane naye. Jaribu kuimagine. Maanake kazi yake ni nini? Ni kushindana. Yaani yeye kazi yake ni kushindana na wewe. Umeweka biashara, anajua biashara ile inaweza ikapanuka. Kwa hivyo amejipanga afanye nini? Ashindane na wewe. Kuzuia, anazuia, anajua biashara hii mwaka mwingine ujao, miaka mingine ijao itaweza ikapanuka, ikazaa biashara ingine, akaajiri watu. Kwa hivyo twende mbele zake tumzuie, twende mbele zake tuzuie ili asipeleke fedha kanisani, twende mbele zake tumzuie ili asipate kwa kapo kwa nyumba yake, aendelee kuhangaika. Wanajua akishindana na wewe hakuna mahali utaenda. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu Biblia inasema ya kwamba tusije tukakosa kufahamu fikra zake. Maanake fikra zake zipo. Fikra zake ni za uovu. Fikra zake ni za kutesa tu. Shetani kazi yake ni kuchelewesha. Yeye kitu anachokiogopa kuhusu maisha yako ni kule unakoenda. Haogopi maombi yako ya leo. Anaogopa miaka ijao 10 utakuwa wapi? Miaka ijao 5 utakuwa wapi? Miaka ijao 20 utakuwa wapi? Kwa hivyo yeye amejipanga ili azuie usifike pale, lakini leo kwa damu ya mwana kondoo tutamshambulia, tutamwondoa kwa jina la Yesu mpaka tufike pale Mungu alitupangia kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua shetani ni mwenye hila na ana mahesabu yake ambayo ni ya kuzimu. Ukianza jambo ujue yeye anapiga mahesabu kwanza, na ukikaza nia hii ili ufaulu, unaweza ukafaulu ama usifaulu, depending on how much unajikaza. Yani kwa nini yeye anakaa chini anapiga mahesabu yake, anaangalia, anachungulia rohoni, ana uwezo wa kujua miaka 5 utakuwa nini. Anachungulia kupitia wachawi, ana uwezo wa kujua huyu atakuwa mtu wa aina gani. Kwa hivyo anakusimama mbele. Ndio unaona alishindana na kuhani mkuu, akamshindana na yeye mpaka Mungu akamwambia, akakemewa, akavuliwa yule kuhani mkuu akavuliwa mavazi yake machafu. Alipovuliwa mavazi yake machafu, kuhani alikuwa na uwezo wa kusimama sasa mbele ya Bwana bila tatuishi yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Kwa hivyo shetani ni mwenye mahesabu iliyojaa hila, na kulingana na uwezo wako wa kushindana ndio unaona unapenya ama usipenye. Uwezo wako wa kushindana naye ndio Maishani. Ndio unaona kuna watu ambao waliangalia wakaona hii mambo ya maombi imetushinda, wakaamuru kurudi nyuma. Lakini akisharudi nyuma anaishi maisha ya kawaida. Shetani hana vita na mtu ambaye anaishi kawaida tu, kwa sababu hana kitu ya kupoteza. Lakini mtu ambao amepapasi ya kwamba lazima nitajirike nikiwa hapa, lazima nitumikie Mungu nikiwa hapa, lazima nioe nikiwa hapa, lazima nipate mali zangu nikiwa hapa, anapita na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe lazima na wewe upange ya kwamba mimi sisuiliwi na yoyote, na muondoa aliyesimama mbele yangu, lazima nimuondoe, lazima nimuondoe mpaka nifike pale Mungu alinipangia kwa jina la Yesu. Kushindwa kwa shetani na sisi ni sisi kuzijua fikra zake. Yaani ukiona umemshinda shetani, ujue umezifahamu fikra zake. Lakini ukiona amekushinda tu, ujue hujajua fikra zake. Yaani game iko hivyo. Kama amekushinda, yani ujue tayari hujajua fikra zake. Lakini ukimshinda tayari umefahamu yeye ni mwenye hila, umemshinda kwenye mahesabu zake. Ndio unaona baba siku moja kwenye kuongea akasema ya kwamba leo ukiona mtu amekuja kwako hana bunduki yoyote, lakini amekuja kwako na maneno tu, akakuchengesha, akakudanganya na maneno mpaka akakukoni milioni 1 pita bila risasi tu, ukaingia kwa mfuko mwenyewe ukamtolea ukampa. Baadaye akishaenda after that minute unakurupuka unasema nimeibiwa. Jua huyo sio mwizi wa kustaki. Usiende polisi yani. Maanake nini? Amekushinda akili. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani ni mwenye akili, na sisi pia tusikose kuzifahamu fikra zake, maanake tunazo fikira, tunazo akili ambao ni za mbinguni. Ndio unaona kwenye kitabu cha msingi wa kiroho tumefundishwa kuhusu kuvaa nia ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Ukijua nia ya Kristo ni mambo mazuri, ni baraka, ni mafanikio, utakaa vizuri na Yesu. Lakini shetani ni mwenye mafikira mabaya, ni mwenye hila yule. Kazi yake ni kusimama mbele yako, kuzuia usiende kule Mungu alikupangia mpaka ukuondoe, ndio uweze kupenya kwa jina la Yesu. Ukiangalia uwezo wako wa kufikiri unakufanya ufanye mambo kwa usahihi, lakini uwezo wako wa kutokufikiri unampa shetani nafasi. Shetani anaingilia maeneo ambayo unajua wewe ya kwamba ni madhaifu tu, yaani he's a specialist wa maeneo yako ambao wewe ni mdhaifu. Ukiwa wewe ni mdhaifu kwenye mambo ya wanawake, anaingia pale na anajipanga pale, anajua huyu hawezi akaenda mbele mbali. Yaani kwa wanawake tu, mletee mabinti ambao wanakaa namna fulani, ataingia tu kwa mtego. Wewe ni mdhaifu kwenye mambo ya fedha, ana make sure unaletewa fedha mingi bila utaratibu wowote. Atainua hata mashetani wenyewe wavae maumbo ndio uletewe fedha. Ni nini inafanyika? Akuwekea mtego, kwa sababu wewe ni mdhaifu kwenye eneo hili, mpaka uweze kuishinda eneo ile ndio uweze kupenya kwa jina la Yesu. Manake nini? Shetani huwa hatumii njia ambayo hatujui. Yeye hakujangi from behind, yeye anakuja from in front. Anakwambia mimi najua. Na ndio unaona alipomwendea Yesu kwenye kitabu cha Luka 4, alimwendea Yesu akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu. Manake najua wewe ni Mungu, lakini prove to me, prove a point that you are the son of God. Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu. Manake I'm pretending that I don't know you are a shepherd. Prove to me that you are a shepherd. That is the issue now. Prove to me that wewe ni Baba Georgina. Prove it. Prove to me that tabia kabisa ni mtoto wako. Lakini si unajua ni mtoto wako anyway. Kwani kuna mjadala pale? Lakini alimwendea Yesu hivyo hivyo. Akamwambia, wewe kama wewe ni mwana wa Mungu, Silaha mbili, silaha 10, silaha. Kumbe kuna kuvaa silaha. Kumbe huwezi ukamwendea ovyo ovyo tu. Huwezi ukaenda kwake na maneno matupu ya kwamba shetani unajua na kujua. Unajua kuna watu wengine wanaenda kwake wanamwambia unajua shetani na kushinda. Unamshinda namna gani? Kwa kumshinda lazima ujue imeandikwaje. Ndio unaona Yesu alikuwa na uwezo wa kumshinda kwa sababu alimwambia imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu ila kwa neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Alijua Yesu ametoka kwa mfungo. Bwana, ukitoka kwa mfungo kitu ya kwanza unafikirianga ni tumbo itakula nini? Ama ni aje Peter? Yaani wakati unatoka mfungo tu hakuna kitu kingine. Hata mtu akijaribu kusimama mbele yako unaweza pita na wewe. Ndio unaona Esau akauza birthright yake yani. Haki ya mzaliwa wa kwanza. Kwa nini? Alienda kuwinda akatafuta mawindo kule ikakosekana. Amekuja na njaa akapatana na Yakobo ndugu yake. Akamwambia nipe chakula ama nife. Yaani yeye alikuwa anasikia ni kama anaondoka. Akamwambia na wewe kama unataka chakula changu nipe haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Jamaa hakutumia akili. Yaani pale ndio mchezo unakuwa hivyo. Yaani hakutumia akili. Akamwambia what is my birthright compared to my life? Akamwambia niwekee. Si wale ambao wamesoma soma sana wamejua ya kwamba hata walisainiana mkataba. Jaribu kuimagine Shepherd, mnasainiana mkataba na mtu akupe chakula wewe ule na wewe umuuzie haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Manake huna right ya kuifuatilia tena. Ndio yani kwa heri. Na mara nyingi shetani hutumia the same. Anakuja kwako kama mtu ambao unamjua vizuri sana. Anaweza kuja in the name of let's do business. Lakini kwa sababu wewe hujaangalia ukajua yeye ni mwenye hila, ukaona ina nitafaidika pale. Lakini jiulize, hizi pesa za haraka hivyo ambao ameniahidi ya kwamba kwa trip moja tu ya kuleta kanta ya miwa tutatengeneza 100,000. Na kweli anakupa chance. Anakupa chance. Nasikiza story ya watu fulani ambao walifanya biashara juzi tu. Jamaa alienda akaambiwa niko na deal nzuri sana. Akaambiwa, wakaongea kama marafiki kabisa. Akaambiwa deal nzuri, akasema hiyo hebu nielezee. Wakawa wanazungumza wanazungumza, akaelezewa deal yote. Na ikawa out of that first deal alikuwa atengeneza pesa nzuri kabisa, over 50,000. Akasema why not? Akaingia. Na kweli alipopeleka vitu, alipouza kweli cash money, alipewa hiyo pesa. Karudi tena. Aliporudi akakaakaa, after a few days akapigiwa simu tena. Akaambiwa ile deal imeiva, please more stock inahitajika, kama hata unaweza ongezea. Na kwa sababu yeye hajiulizi hawa ambao wameniingiza kwenye hii deal wana mpango gani, alienda akaongezea more money. Badala ya kwenda na vitu za 100,000 alitafuta za 200,000, akaenda akapeleka. Alipopeleka tu akapewa kweli pesa nzuri, lakini njiani wale tu watu wakampigia, akamwambia bwana, mambo imekuwaje? Akaambiwa deal imekuwa vizuri kama vile tuliongea. Wakapanga wakutane. Vile wanakutana ndio ameingizwa kwenye nyuma ile ya gari. Mnaijua hiyo. Ingia hapo ni ka bedroom kaina yake. Pesa yote ikaishia pale. Akaenda akatupwa mbali. Hata kile kitu alikuwa ameinvest hana. Kwa nini? Ni kwa sababu shetani ni mwenye hila. Tusije tukakosa kuzifahamu fikra zake. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ona kapindi kazuri kanatembea, kumbe joka mwenyewe. Unaona baba siku moja akawa anatufundisha kuhusu serikali ya mashetani. Sijasahau mfungo wa 2015. Na akatupa example ya kijana mmoja anaitwa kijana Shati mwenye huruma ya wanadamu miaka 18 hadi 25, yaani hakubali mtu asimame kwenye matatu akiwa pale. Ukimwambia naomba uniletee maji, anakimbia mbio. Ukitaka hata atembea akiwa amepiga magoti anapiga, lakini kumbe jini mwenyewe, kumbe shetani mwenyewe amejipanga tu, anakufanyia mahesabu ya kuzimu ili baadaye pale akupeleke mahali ambapo ni kwa shetani. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Naomba leo Bwana unisaidie ili niweze kuzifahamu fikra za shetani na kumshinda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Unajua shetani anaingilia maeneo ambao wewe unajua, na ukiangalia vizuri unapata ya kwamba lazima tutumie silaha ambayo ni neno la Mungu. Ndio Yesu aweze kumshinda shetani, iligharimu atumie neno la Mungu. Ndio uweze kumshinda shetani, hakuna shortcut. Lazima utumie neno la Mungu ambao ni upanga uwao ukatao kuwili. Lazima utumie damu ya Yesu. Damu ya Yesu ni silaha tosha, ambao kwa kutumia damu ya Yesu unamshinda shetani. Ndio unaona Revelation ama Ufunuo 12 mstari wa 11, maandiko inasema nao wakamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Manake nini? Kwa kukiri kwa kinywa chako unapata kile unachokitaka. Ukikiri umwambie shetani, lazima uondoke, lazima uhame kwenye afya yangu, lazima uhame kwenye biashara yangu kwa damu ya mwana kondoo. Hana njia zingine, lazima ahame, lazima aondoke, lazima aachie kazi, lazima aachie afya, lazima aachie biashara, lazima aachie watoto katika jina la Yesu. Unaona, wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Manake have to keep confessing na kushinda shetani na kushinda kwa damu ya Yesu na kuondoa kwenye himaya yangu na kuondoa kwenye biashara na kuondoa kwenye uchumi wangu na kuondoa leo na kuondoa kwa damu ya Yesu. Ukifanya hivyo lazima aondoke, maana yeye hajui lugha ingine, anajua lazima alazimishwe, anajua lugha moja tu ya kwamba shetani kwenda kwa jina la Yesu. Ukimwambia hivyo anaondoa mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tatizo ni kwamba wengine wanataka tufanye mjadala na shetani. Negotiate whether our life should be better or not. Tunajua jambo moja ya kwamba our life should be better as days go by in the name of Jesus. We should not be the way we started in 2015, 2016 we are the same, 2017 we are the same, our businesses are the same, our families are the same, our beds are the same, where tunaishi ni the same, manguo yetu ni same. Lazima tuchoke, tuseme haiwezekani leo, lazima tena na tena. Ukichoka tu, kama umechoka na maisha ulio nayo, basi utamlazimisha, lakini usipochoka, basi unaweza endelea kufanya mkesha na yeye. Kuna mtu mmoja anaitwa Paulo. Ukiangalia Paulo kwenye kitabu cha Wathesalonike, ili tusome hiyo Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili. Nione kama ni wa kwanza ama wa pili. Second Thessalonians. Niwaangalilie hiyo Thessalonians. Wathesalonike wa kwanza na mstari wa 18. Au wa pili 18. Wathesalonike wa pili 2 na mstari wa 18. Second Thessalonians chapter 2 verse 18. Ukiangalia imeandikwa, anasoma kwa jina la Yesu. Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam, mimi Paulo mara ya kwanza. Na mara ya pili shetani akatuzuia. Sema nyuma yangu, kwa hiyo tulitaka kuja kwenu. Naam, naam, mimi Paulo Shangaza sana. Unaona ya kwamba Paulo anasema sisi, manake yeye na pengine Silas walitaka kwenda kwa Wathesalonike, lakini akasema hivi, tulitaka kuja kwenu mara ya kwanza tukazuiliwa. Nikajaribu hata kununua tiketi, nikaambiwa viti vimejaa, nikahairisha. Nikaambiwa next booking si tutaweza pata, ni next week. Kwa hivyo between now and next week no traveling. Nikarudi nyumbani, nikangojea next week ndio niweze kubuku njia niweze kuja. Nikarudi tena pale kama vile nilivyoagizwa na mkatisha tikiti. Nilipoenda nikaambiwa ya kwamba kuna mgomo wa magari, kwa hivyo singeweza kubuku, nikacheleweshwa tena mara ya pili. Najaribu kukuambia hivi ya kwamba shetani anaweza akakuchelewesha wewe. Ndio unaona umekaa tu mpaka wa leo uko na miaka zaidi ya 20, lakini hata baiskeli huna. Lakini hata hujajua, yaani kwenye kukaakaa unauliza mpango ukoje, una mpango gani? Ukiulizwa unasema mpango sina. Manake nini? Ni kweli Mungu amesema ametubariki na baraka zote za rohoni katika Kristo Yesu kwenye ulimwengu wa roho, lakini zimekaa tu kule zinatafuta tafuta namna ya kuja kwako, lakini wewe umeshindwa kuzileta kwako. Lazima sasa tumfuate anayezuia, tumwambie ni kweli baraka zangu ziko, afya yangu iko, utanizuia tena. Ulinizuia miaka 10 iliyopita, ulinizuia miaka 20, ulinizuia miaka 5, lakini wakati huu sasa nimefika mwisho, hautanizuia tena. Na kufyeka na kuteketeza na kuondoa. Achia familia, achia maisha yangu, achia kiwanja, achia mega church, achia, achia, achia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ukifanya hivyo, ana njia ingine, anajua lazima aondoe mkia mahali pake, aanze kuondoa, aanze kuondoa. Baadaye unaanza kuona njia mahali ambapo hapana njia, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usiposhindana, usipomfahamu yeye ni mwenye hila, utaishi tu kulalamika. Unaanza kusema unajua Mungu anataka kunifundisha patience. Watu wengine huwa wanajicomfort. Sasa mtu anasema unajua hata babu yangu hakuwa na gari. Kweli hakuwa nayo. Babu yangu unajua alikaa Nairobi, alitoka tu bila kitu. Wewe sasa ni extension ya babu, unataka kutoka bila kitu kweli? Robi, utoke bila kitu bwana. Yaani mimi nakwambia ukweli sikubali yani. Yaani jaribu kuimagine, nilikuwa naangalia maandiko nakumbuka Daudi anasema ya kwamba miaka ya mwanadamu manake bila bakshishi, akiwa mgonjwa mgonjwa pengine na madeni na mashinda ya maisha ni miaka 70, 70 years. Lakini pia akiongezewa kabakshishi kidogo inakuwa 80 ama kwenda juu kidogo. Hajasema zaidi ya 80. Chagua Biblia. Yeye mwenyewe aliyesema ile maneno akaishi miaka 120 na akafa akiwa amejaa siku. Soma maandiko, kitabu cha Matendo ya Mitume, alikufa akiwa amejaa siku. Manake utajiri wote aliokuwa anataka alipata. And let me tell you, hakuna kitu mbaya kama kuishi kwenye deception. Ya kwamba unajua after all nitapata na eternal life. Eternal life mbinguni hakuna magari bwana. Mbinguni hata viwanja hakuna. Mbinguni hakuna hata hizi vitu unataka hapa, lazima tuzipate hapa. Ndio unaona na sisi tunaye baba wetu Askofu Gwajima ambao alituambia ya kwamba hapa hapa ndio tutajenga manyumba yetu, hapa hapa ndio tutaendesha magari yetu, hapa hapa ndio tutaoa, ndio tutaolewa, ndio tutasomesha watoto katika jina la Yesu, sio mbinguni, hapa tena. Kuna watu wengine huwa anakufa akiwa very miserable. Au unampata tu yani amekauka, lakini amekasirika kweli. Kwa nini? Akamisi kile Mungu alimpangia.
Shetani akafikiria miaka yote itakuwa kama jana, sio hiyo tena. Ukifanya hivyo lazima waondoe. Yaani ukifanya hivyo, yaani mimi rohoni huwa nafungua macho wakati mwingine unaanza kuona wanaanza kukusanya virago vyao, wanaondoa pole pole, wanaondoa pole pole, wanasema kumbe sio hapa, kumbe tulikuwa tumekosea njia, wanahamia kwa mwingine. Kwa hivyo leo lazima usimame useme navaa silaha zote za Mungu, navaa silaha za Mungu, maana imeandikwa ya kwamba kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme za giza, mamlaka za giza, wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo mbaya katika ulimwengu wa roho. Yaani ukifanya hivyo lazima ushinde kwa jina la Yesu. Tatizo letu ni kwamba Christians they don't like fighting. Hiyo ndio tumeshindwa tu na Waislamu. Yaani Muislamu akiamua ni jihadi, hajali ni mama wa mtu, ni mtoto wa mtu, yeye anakuja analipua bomu yake tu, inafagia kila kitu. Na sisi lazima tufike mahali tuseme lazima kieleweke. Aliyesimama mbele yangu miaka hii yote imeshachosha sasa, imeshachosha, nimechoka, nimechoka kubeba kongwe la utumwa. Leo lazima lianguke, lazima libomoke, na mimi lazima nipenye, niingie kwenye ushindi wangu, niingie kwenye afya yangu, niingie kwenye baraka zangu, niingie kwenye hatima yangu kwa jina la Yesu. Ukifanya hivyo lazima upenye kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna mtu mmoja ambao alishindanwa na yeye. Tuangalie maandiko sasa tena. Unaona hapo shetani alijaribu kuzuia Paulo. Paulo alikuwa anataka kwenda lakini amezuiliwa. Kumbe kama yeye alizuiliwa, je, na wewe ambao huombi, ambao unaomba tu dakika chache, wewe ambao hata ibada huendi, hata kushindana na wewe miaka ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuinuke, tukamate silaha leo, tuseme imetosha kuonewa, imetosha kukaa maisha tunayoishi, imetosha, imetosha, imetosha kwa jina la Yesu. Mimi nampenda baba yetu Askofu Gwajima sana, sababu yeye mwenyewe ni vita tupu. Yaani ukisikia tunasema chombo, yaani chuma kitupu, ujue yeye ameshanolewa, ameshapanga vita. Shetani hana lake kwake, hana lake kwa maisha yake. Lazima aachie, lazima aondoe mikono yake, lazima aondoe machafuko yake, na yeye anaendelea kusonga mbele. Na sisi vile vile kama alivyo baba yetu, ndivyo na sisi tutakavyokuwa kwa jina la Yesu. Nimeamua jambo moja ya kwamba kukaa hatukai tena. Imetosha kuwa na kanisa ndogo, imetosha kuonewa, imetosha kukaa kwenye nyumba za kupanga, imetosha kuishi maisha ya kukopa fedha, imetosha kuwa na biashara kidogo, imetosha kuishi maisha ya matatizo. Leo lazima tuinuke kama jeshi la Bwana katika jina la Yesu, tuseme kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme za giza, mamlaka za giza, wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Imeandikwa, chochote nitakachokifunga hapa duniani kitafungwa na mbinguni. Imeandikwa, tazama nimewapa amri kukanyaga joka na nge na nguvu zote za yule adui mwovu, na wala hakuna kitakachowadhuru. Kuanzia sasa katika jina la Yesu naingia kwenye ulimwengu wa roho kama silaha za Bwana, naachia radi na wapiga wote wanaosimama mbele yangu. Ewe shetani, joka wa kuzimu, imeandikwa kulikuwa na vita mbinguni, malaika Mikaeli na malaika zake wakashindana na yule joka, aitwaye Ibilisi na shetani, naye yule shetani na malaika zake wakashindana pamoja naye, lakini hawakushinda, na mahali pao hapakuonekana tena mbinguni, wakatupwa hata nchi. Na hapa nchi tunakukanyaga ewe joka wa zamani, tunakuponda kichwa, maana imeandikwa, na uzao wa mwanamke utamponda joka kichwa. Tunakuponda kichwa hapa, tunakuponda kichwa kwenye biashara, tunakuponda kichwa kwenye familia, kwenye mega church, tunakuponda kichwa. Lazima uachie, lazima uachie. Umesimama mbele yetu miaka mingi, leo ni lazima uondoke, lazima. Shaka taraboboshaikanama. Matendo ya Mitume 13. Matendo ya Mitume 13.
Mstari wa 6 hadi 12. Nasoma kwa jina la Yesu. Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Wakaona mtu mmoja, lakini yule mtu mmoja ni mchawi. Alafu pia ana karakteristiki nyingine, ni nabii. Kumbe sio kila nabii ambao ni sawa, eh? Waona watu wengi wanakimbilianga kwa manabii. Naenda kwa nabii nikasikia anasema nini? Ila kwa huyu ni nabii wa uongo. Title yake nabii, lakini wa uongo, wamejaa duniani. Myahudi jina lake Bar-Yesu. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake. Kwa hivyo tafsiri ya jina lake ni mchawi, Elima, lakini mchawi. Ni nabii lakini nabii wa uongo. Kwa hivyo kuna manabii wengi duniani, ila ni nabii wa aina gani ambao unaenda kwake? Inaweza kuwa muongo tu. Aha. Akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo ile ya imani. Aha, kumbe anataka kumtia moyo wa kuiacha ile imani. Cha kushangaza ni kwamba huyu liwali ndiye ametumana Sauli wakiwa na Barnaba, akamwambia nimesikia mnahubiri injili njema jamani, njooni munielezee hii injili, hii neno la Mungu, naomba niwasikize, kwa sababu nasikia ile kitu inamfaa. Anataka sasa achukue sasa nafasi ya kupokea ile injili kwa njia ya wokovu. Lakini maandiko inasema ya kwamba huyu Bar-Yesu, aha, Elima mchawi akataka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Kumbe unaweza ukatiwa moyo wa kuiacha imani. Ndio kuna watu wengi tulianza na hakuna space, wangekuwa mpaka kule 400, lakini nini iliwafanyikia? Walisikiza, wengine wakapokea muujiza, akafurahia sana. Jamani, nashukuru Bwana, yaani Mungu wa ufufuo na uzima, yaani nikomesha, yaani niliombewa, nilikuwa na matatizo ya macho nikapona hapo hapo, nilikuwa na shida ya kuzaa nikazaa. Wengi yaani ya kuiacha, moyo wa kuiacha ile imani, wakajipata wameacha tu, hata hakumbuki huko alikuwa anakula, hakumbuki ya kwamba alikuwa mchawi anakula nyama, akafunguliwa pale, alafu akaenda akaanza kufanikiwa, akatiwa moyo wa kuiacha ile imani. Kumbe shetani ana wajumbe wake ambao hata ingawa unaona umefaidika sana, anaweza akakutia moyo wa kuiacha imani ulio nayo. Bwana Yesu asifiwe. Usishangae tu unaamka asubuhi, yani Mr. Henry unasema leo ni Sunday, yes, lakini sijisikii yani kwenda church. Lakini jiulize, mbona church tu ndio hujisikii kwenda? Mbona unajisikianga kwenda kazi? Kunanyesha lakini unajisikianga tu kwenda kazi. Ni maana umechoka kweli. Kwanza ulikuwa umesafiri sana Pastor Esther, lakini hukusikia nisiende. Ile ikija ni maombi. Ayayayaya, kwanza Wednesday najisikia nimechoka. Kwanza vile tuliambiwa tufunge tukunywe maji, nasikia tukausingizi yani. Maana yake nini? Katiwa moyo wa kuiacha ile imani. Shetani anaweza akakutia moyo wa kuacha imani ulio nayo ya kumtumikia Bwana. Watu wengi sana wamefanyiwa hivyo. Nini shetani anafanya? Tulisema yeye ni mwenye hila. Kazi yake ni nini? Ni kusimama mbele yako kuzuia usiende kule Mungu alikuwa anataka uende. Ndio unaona maandiko inasema hivi ya kwamba Paulo, tulipoendelea na hiyo andiko namalizia sasa. Paulo sasa, lakini Sauli ambaye ndiye Paulo akijaa Roho Mwenye hila yule. Sema shetani ni mwenye hila. Angekuja kwa njia nyingine. Alijua jamaa ndio katumana wale watu wakuja wamletee injili. Kwa hivyo sasa ameshindwa vile ndio amewaita. Nitafanyaje niwazuilie? Nitafanyaje nimzuie asisikie hii imani? Yaani hii injili hii aachane nayo. Maandiko inasema akamtia moyo wa kuiacha imani. Kumbe unaweza ukatiwa moyo wa kuiacha imani. Ukatiwa moyo wa kuiacha imani hata kuamini hata mchungaji wako. Sasa unaanza kumwangalia, unaweza na huyu kweli ni yule ama ni neighbor? Si neighbor, ni yule yule. Bwana Yesu asifiwe. Aha, akasema ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi. Kumbe kuna wana wa Ibilisi. Wewe ndio unafikiria ni mwana wa Mungu. Wewe ndio unafikiria ni mtoto wa Ndiringe. Wewe ndio unafikiria ni mwana wa Kamau. Kumbe ni mwana wa Ibilisi, na unakaanga na wao kila saa. Unaona unaenda kama unaongea naona kuuliza ile kanisa yetu inaomba sana. Muuliza wewe, unaniuliza, unaniambia wanaomba sana, unataka walewe sana? Angalau wanaomba sana. Angalau yani mimi napenda sana nikisikia hiyo. Heyo wanaombanga sana. Wewe unataka wafanye nini? Leo tulikuwa tumesimama mahali jamaa kaja na kangari kake kadogo, anaambia mtu wa pikipiki, wewe mbona umepaka kwa barabara? Akamwambia wewe unataka nipaki jikoni kwako? Si ni mimi niko na ngari na pia mimi. Ndio hiyo sasa. Nipaki jikoni. Bwana Yesu asifiwe. Unataka tusiombe sana, tufanye nini? Tulie sana, tupige kelele sana, tuimbe sana, ama tufanye nini? Mpaka angalau lazima ujulikane for one thing. Hata kama hujui, kuna kitu moja tu anakujua nacho. Ila wewe ni waforojo sana, ama mkorofi sana, ama mwenye fitina sana. Anyway, lazima akujue namna fulani. Bwana Yesu asifiwe. Aha, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, kumbe ni adui wa haki yote. Huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyoka. Basi angalia mkono wa Bwana juu yako, nawe utakuwa kipofu usione jua kwa muda. Mara kiwi kikamwangukia na giza, akazunguka zunguka na kumtafuta mtu wa kumshika mkono na kumuongoza. Leo tunataka tuachilie kiwi kwenye macho ya wote wenye hila ambao wamesimama mbele yetu, wanayesimama kuzuia mega church, kuzuia maisha yetu, wanaosimama kama maadui wetu ya afya yetu kwa damu ya Yesu. Tunataka leo tuwafuatie. Tulisema mpaka atakayeondolewa. Akiondolewa tu unapenya. Akiondolewa tu mbele, yani unaanza kupata ukona kwako yani. Akiondolewa tu, yani unaanza kuimba wimbo mpya. Akiondolewa tu huzuni ambao unakuanga nao asubuhi, penda ili akishakula akubariki wewe. Na kweli mpango ukafanywa, inaitwa hesabu za kuzimu. Yaani ni hesabu lakini za kuzimu yani. Kwa nini uko hivyo? Ni kwa sababu kuna hesabu za kuzimu ambao umefanyiwa wewe, ndio unaona unajaribu east haiendi, unajaribu north inakataa, unajaribu south unaona wacha kwanza nitulie tulie. Sio wakati huo, ni wakati wa kusema umesimama mbele yangu miaka mingi, leo lazima uondoke. Lazimisha ewe kuzimu na malango yako, achia njia zangu, achia baraka zangu, achia mega church, achia watu waje kwenye kanisa, achia familia, achia baraka, achia. Esau aliporudi akapata kijana shamba likiwa na babake. Yaani Yusufu ashapewa baraka zote, mpaka anaambiwa na nchi itoe umande kwa sababu yako, ule manono ya nchi na very young, lakini kako vizuri. Wengine hakana sauti, hakana sauti. Wewe thubutu kwenda hata State House utaruhusiwa na nani? Hata.
Yaani hata kwa compound tu ya parliament uonekane wanaachilia umbwa. Fuata yeye. Anaona wewe ni kama mkore yani. Hakuamini. Kwa nini? Kwa sababu kunaye amezuia. Ya mimi huwa napenda kusikiza vitu zingine sana. Kuna wakati Shefa aliongea vitu za kugusa sana. Zamani zamani hapo. Akaelezea vile alienda kutafuta kazi. Ameshikwa mpaka na makamu wa rais those days. Makamu wa rais anamshika mkono anamwambia, ofisi ndio hii, enda kazi. Enda kule upewe kazi. Alipoingia kule kwa sababu aondolewa mbio mbio na karatasi kama karatasi yake. Ila opportunity ipo lakini haipati. Kwa nini? Amezuiliwa mpaka umuondoe. Kunaye amezuia. Esau aliporudi akapata baraka. Mpaka analia kwa babake, anamwambia jamani, babangu, jamani, hii naikataa hii. Mimi kuna wakati nakaanga hata kwa hiyo nyumba nauliza Mungu, hivi Mungu hapa ndio umenipangia kweli? Nakataa. Hiyo ndio maombi niko nao sasa. Ndio wengine anauliza, anakataa. Sababu bado sijafika. Nataka Mungu anipe kwangu. Anipe nyumba nzuri. Anipe gari nzuri. Mama na yeye akuje na elfu zake 50,000 ama 100,000 aweke hapo. Mkae chini kama familia, muulizane tufanyeje sasa. Napata huko hakuna anga faiti. Watu wanasmailiana anga wote. Sababu kila mtu ameshiba. Hiyo sababu ni kamoja, yani mkono moja tu ndio unavutavutwa pale, unapata kila mtu ana hasira. Tena sisi nakuja mpaka 100. Kwa nini? Kwa sababu kuna mvuto wa kitu fulani. Lazima ufike mahali usikataa hii maisha na kataa kwa damu ya Yesu. Baadaye Esau alipo akamwambia, jamani baba, yani hata kamoja. Babake baadaye akatamka maneno, akamwambia sikiza, nimeshamfanya ndugu yako mdogo awe bosi wako. Kumbe unaona wewe mabosi wako ni wadogo wako. Pastor Emmanuel, wadogo ndio mabosi. Akamwambia laki wako ambao ameleta kama zawadi kwako, akasema nina zangu zimenitosha mimi. Unaweza fanya hivyo? Maana jamaa alikuwa na baraka zake, alijua siri. Lazima tumuondoe aliyesimama mbele yetu. Miaka hii imetosha, tumeshahangaishwa ya kutosha, tumechunga kanisa ndogo miaka ya kutosha. Sasa ni wakati wa kuamka kusema ya kwamba usiku umeendelea sana, asubuhi imekuja, lazima tucheke tena. Tumeshalia ya kutosha, imetosha kulia, imetosha kurogwa, imetosha kuhangaishwa, imetosha magonjwa, imetosha balaa. Wewe uliyesimama mbele yangu, mbele ya watoto wangu, mbele ya mega church, mbele ya mafanikio, leo nakufyeka, leo nakuteketeza na kusema kufai. Kumbe tuko in the wrong place. Watapoa na watarudi kule walikokuwa wanaishi kwa jina la Yesu. Shika sadaka yako, tunataka tumtolee Bwana. Shika sadaka yako sasa. Shika sadaka yako ukiwa umekaa tu. Shika sadaka yako. Kaa tu hapo. Kaa tu, hatuna sifa leo. Kaa hapo hapo. Shika sadaka yako, tulisha worship. Na sifa na utukufu kamrudia Bwana. Shika sadaka yako na mkono wako wa kuume. Ningetaka uongee na hiyo sadaka yako. Yambie leo na kugeuza. Uwe atomic bomb. Kama wewe unataka iwe risasi, itume kama risasi. Kama unataka iwe mkuki, itume kama mkuki. Ukitaka iwe nini, igeuze, hata upanga geuza. Ili fyeke waliosimama. Kama ni mbele ya uchumi wako ndio una tatizo, fyeka wote. Kama amesimama mbele ya kusudi la Mungu juu yako, fyeka wote. Kama amesimama kwa ajili ya magonjwa ulio nayo, fyeka kwa jina la Yesu. Ataachia leo kwa damu ya Yesu. Baba Mungu, nakushukuru kwa sadaka na matoleo na fungu la kumi na nadhiri na matoleo ya kila aina ambayo tumeleta kwa nyumba yako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nazitakasa sadaka hizi kwa damu ya Yesu, na zigeuza ziwe silaha za kuondoa azuiaye kwenye maisha yetu. Lazima leo tuingie kwenye mafanikio yetu, kwenye baraka zetu.
Naomba ubariki mtu huyu anapokutolea na moyo wa kupenda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila mtu sema amen. Amen. Tumtolee Bwana huku naendelea ya kwamba lazima tujue ya kwamba kuna amesimama mbele yetu mpaka aondolewe. Elima mchawi alishindana sana. Kwa nini anashindana? Anashindana ili aondoe imani ya yule mtu ya liwali ndio asiweze kubadilika. Mpaka Paulo akiwa amejaa nguvu za Roho Mtakatifu akamkemea. Maandiko inasema akaagiza kiwi kiingia kwenye macho yake, akawa kipofu. Akawa anatafuta mtu wa kumshika mkono akakosa. Na leo tutaachilia kiwi kwenye manyumba zao wanaozuia mafanikio yetu, waliosimama kama lango kuzuia tusiingie kwenye mafanikio, kwenye upenyo wa finance, kwenye upenyo wa biashara, kwenye upenyo wa kutumikia Mungu. Leo tutaachia kiwi kwenye ulimwengu wa roho. Ile kiwi itaenda kama radi, itawapiga, itaingia kwenye macho yao, watatafuta wa kuwashika mkono, hawatampata kwa jina la Yesu, mpaka wakome kwa damu ya Yesu. Yohana 12 mstari wa 31 imeandikwa, sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo. Sasa mkuu wa ulimwengu huu ametupwa nje. Sema ametupwa nje. Sema ametupwa nje. Kwa hivyo tuna jeuri yetu ni kwamba tunayeshindana naye tayari ametupwa nje, hana uwezo tena, yeye amefungwa. Maandiko inasema ya kwamba he's like a roaring lion, yeye ni kama simba angurumaye. Yeye sio simba, lakini ni kama, lakini yeye kumbe sio simba. Tunaye simba mmoja tu ambao ni simba wa kabila la Yuda, ambao yeye akinguruma tu milima inaanguka, akinguruma tu mapepo yanaondoka, akinguruma tu lazima waondoke kwenye njia zako, kwa maana yeye ametupwa nje. Na leo kwa damu ya Yesu tutamwendea kwenye ulimwengu wa roho, tutamlazimisha atupwe nje ya biashara zetu, atupwe nje kwa ndoa zetu, atupwe nje ya mega church, atupwe nje. Yohana 14 mstari wa 30. Mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu. Sema hana kitu kwangu. Sema hana kitu kwangu. Jeuri langu ni kwamba hana kitu kwangu. Yaani shetani ni mwenye hila, ila hana kitu kwangu. Yeye alishashindwa miaka 2000 pale msalabani Kalvari. Kwa hivyo hana kitu kwangu. Mwokozi Yesu alimshinda, na leo tena namshinda Mega Church, namshinda kwenye familia, namshinda kwenye uchumi, namshinda kwenye afya. Hana kitu kwangu kwa jina la Yesu. Yohana 16 mstari wa 11. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Sema amekwisha kuhukumiwa. Sema ametupwa nje. Ametupwa nje. Najua kutupwa nje sio kupembeleza. Ukitaka kutupa kitu nje ujue lazima utumie force. Uchukuangi kamawe tu hivi alafu tupa tu. Alitupa hivyo. Yaani alitupa ikawa mpaka yaani mbingu yenyewe ikatulia yani. Ikatulia mpaka mbingu wanasema shangilieni enyi mbingu yani. Manake yule mstaki wa ndugu ametupwa nje. Jaribu kuimagine mpaka mbingu yenyewe pita ati wanasema sasa enyi mbingu shangilieni sasa yani. Manake wokovu umepatikana huku. Kwa yeye kutupwa nje ipasayo kuokolewa kwalo. Yaani jeuri yetu sisi ni Bwana Yesu, jina lipitalo majina yote. Yaani kwa jina hili tu, yaani mashetani wenyewe wanapaka wanaondoka. Kwa jina la Yesu tu shetani hana ujanja tena, lazima aondoke. Kwa jina hili tu magonjwa hayana ujanja, lazima yaondoke. Kwa jina hili tu, kwa jina hili tu, maandiko inasema hata mashetani huwa wanatetemeka na wanaanguka chini. Jina la Yesu, silaha tosha.
Zetu leo tunang'oa zote na mizizi, majoka yote lazima yaachie, yaachie mili, yaachie baraka, yaachie mafanikio, yaachie ndoa, yaachie. Shama katara baba yamo kotorobobo shaikanama. Unajua ukisoma maandiko kwenye kitabu cha Mathayo 16 kuanzia mstari wa 18 inasema, wewe ndio Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu. Kumbe kuna malango ya kuzimu ambayo imesimama mbele yako. Kumbe kinachokuzuia wewe ni malango ya kuzimu. Maandiko inasema katika kitabu cha Zaburi 24, enyi malango, enyi malango, inueni vinywa vyenu ili mfalme aweze kuingia. Wanauliza ni nani huyu mfalme? Wanauliza, yani haya malango hata hayana akili, yanauliza na huyu mfalme ndiye nani? Naye mwenye Zaburi anasema huyu mfalme ni mfalme wa wafalme, yeye ni mzee wa siku. Leo tuko na jibu lake ya kwamba yeye ni mzee wa siku,
Imeandikwa, lizuia ulipo hata litakapoondolewa. Leo nawapiga wote mliokaa kuzuia huduma yangu, nawapiga wote mliokaa kuzuia mafanikio yangu, nawapiga wote kwa mamlaka ya jina la Yesu, nawasambaratisha kwa damu ya Mwana Kondoo. Imeandikwa, nami Paulo naitaka kuja kwenu kwa mara ya kwanza na kwa mara ya pili, lakini shetani akanizuia. Nakataa leo kuzuiliwa na shetani, nakataa leo kuzuiliwa na mapepo, kuzuiliwa kwenye uchumi wangu, kuzuiliwa kwenye safari zangu, kuzuiliwa kwenye biashara, kuzuiliwa kwenye mafanikio. Nakataa, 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 naondoa wote mliokaa njiani kwa damu ya Mwana Kondoo. Rikapasha tarababa eria mama seketerebo eria makaparaba, na wachinja wote, na wafyeka wote, na wafyeka wote mlioshikilia kwenye vyanzo vyangu vya mapato, na wapiga wote kwa damu ya Mwana Kondoo. Enyi mashetani, enyi mashetani mliosimama mkono wangu wa kuume ili kushindana na mimi, nawapiga leo, nawapiga leo, nawapiga leo, nawapiga leo. Enyi wachawi mliokaa ili kushindana nami, nawapiga leo, nawapiga leo, nawaponda leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Imeandikwa, lizuia lipo hata litakapoondolewa. Leo naondoa, naondoa yote iliyokaa mbele yangu. Enyi mashetani mlio control mazingira yangu, enyi majini, enyi mapepo mlio control mazingira yangu, naondoa leo, naondoa leo, naondoa leo, msipatikane tena. Imeandikwa, ikapasha katata elia babaka paraba kwa habari ya ukuu wa ulimwengu huu na mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Sasa hebu tupa sasa, mtupe leo, mtupe leo aliyekaa mtupe leo aliyekaa kwenye masomo yako, mtupe leo aliyekaa kwenye faida zako, mtupe leo kwa jina la Yesu Kristo. Tunakutupa leo shetani na malaika zako, tunakutupa leo. Imeandikwa, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, naye joka akapigwa pamoja na malaika zake, na akatupwa mbinguni, wala mahala pao hapakuonekana tena. Wewe nakutupa leo, mahala pako pasionekane tena kwenye biashara yangu, mahala pako pasionekane tena kwenye uchumi wangu, mahala pako pasionekane. Bwana, tunaifuatilia jeshi, leo tunafuatilia majeshi yako, tunafuatilia majeshi yako, tunayasambaratisha majeshi yako, tunayasambaratisha majeshi yako leo. Ramamamamamama, wakata baba mama, tunapiga, tunafukuza majeshi yako yote kwa damu ya Mwana Kondoo. Hana nafasi tena, hana nafasi tena, hana nafasi tena kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naondoa kila vikwazo, naondoa kila vikwazo, nakataa maisha ambayo niweka, nakataa kila fensi, kila mipaka ya rohoni, naiondoa leo, naiondoa leo, naiondoa mipaka ya rohoni, naiondoa. Rabababa, eria mama kata, eria mama shataraba, eria mama kapa, eria mama shataraba, naiondoa kila mipaka, mipaka ya rohoni, mipaka ya mafanikio, naiondoa leo, naiondoa leo kwa damu ya Mwana Kondoo. Yale mashetani yaliyosimama ya kwamba mimi nayapiga, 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 nayapiga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Imeandikwa, neno langu si kama moto, asema Bwana majeshi, au nyundo ivunjayo vipande vipande. Leo napasua kila ngome, napasua kila kikwazo, napasua kila ukuta uliokaa mbele yenu. Nayapiga yale mashetani yanayozuia safari, nayapiga yale mashetani yanayozuia kazi, nayapiga yale mashetani yanayozuia ajira, nayapiga yale mashetani yanayozuia nisisonge mbele, yanayozuia mliokaa kwenye viwanja vya ndege, enyi mashetani mliokaa kwenye ajira, enyi mashetani mliokaa kwenye matatu, enyi mashetani mliokaa kwenye biashara, kila mashetani mliokaa kwenye tegemeo langu leo nawapiga, nawasambaratisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Achia faida yangu, achia uchumi wangu, achia kazi, achia biashara, achia ndoa, achia mafanikio, achia, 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 achia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Achia safari, achia connection, achia upendeleo, achia leo, achia leo. Napiga vyote ulivyokaa njiani, napiga leo, napiga leo, naangusha, naangusha ule ngome, naangusha ule ukuta, naangusha ule ukuta uliokaa njiani, naangusha, naangusha leo kwa damu ya Mwana Kondoo, naangusha ule ukuta uliokaa njiani kwa jina la Yesu Kristo. Ukuta wa rohoni uliokaa njiani ili kunizuia, nauangusha leo, maana nimeanzika, naafyeka kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, nawapiga wote, nawapiga wote, nawapiga lete kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana Kondoo, kwa damu ya Mwana Kondoo, nawapiga wote, nawapiga wote mliokaa kwenye vyanzo vya mapato ili kuzuia ya kwamba watoto wangu wasisome, nawapiga, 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 nawapiga ya kwamba nisijenge, nawapiga kwa jina.
Yesu ikapashatata eria mashatata. Ewe shetani unayeshikilia uchumi na kusambaratisha, ewe shetani unayeshikilia mali na kusambaratisha, ewe shetani unayeshikilia fedha na kusambaratisha, hebu sasa kila mtu sambaratisha yule shetani anayeshikilia fedha, sambaratisha sasa yule shetani anayeshikilia fedha, sambaratisha, sambaratisha kwa mamlaka ya jina Yesu. Ikapashatata shandarabaka parababa peria mamaka tarababa.
Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, leo kwa damu ya Yesu na wachinja wote waliosimama mbele ya mafanikio yangu, na wachinja, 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 na wachinja wote, na wachinja wote, na wachinja wote wanaonitesa, na wachinja, na wachinja, na wachinja, na wachinja, wachawi wa Ruiru, washirikina wa Ruiru, walezi wa mega chachi wanaokaa vikao, na wachinja leo, na wachinja wanabiashara wachawi, na wachinja watesi wetu wachawi, na wachinja wote, chinja, chinja wote, chinja wote, chinja wote, ya mama mama rakatara baba baba, na wachinja, na wachinja, na wachinja wote, chinja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema kuanzia sasa narudisha mali zangu, narudisha mali zangu. Unayekaa kama joka leo na kuangamiza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Unavunja ndoa za watu, unavunja maisha ya watu, unavunja waume wa watu. Leo nakutangazia kifo, simtese tena kwa jina la Yesu. Binti, amka kuanzia leo kwa jina la Yesu. Mwachie. Sema kuanzia sasa, kuanzia sasa. Shikilieni, mshughulikie huyu. Pastor Esther, Pastor Emmanuel, msaidieni. Kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa narudisha safari zangu, narudisha masomo yangu, narudisha mafanikio yangu, narudisha baraka zangu, narudisha afya yangu, narudisha ndoa yangu, uchumi wangu. Naita njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu. Anza kuita afya yako, anza kuita uchumi wako, anza kuita safari zako, ita kazi yako, ita apartment sasa, anza kuita ya makatara baba, ita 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 ya baba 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 shakatara baba baba, naita sasa, ita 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 ita, njoo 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 kwa damu ya mwana kondoo, njoo kwa damu ya mwana kondoo, pasua madhabahu za wachawi, pasua madhabahu za waganga, pasua zote kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, yakatara baba baba, na pasua mashimo yote ya kichawi, na pasua yote ya makatara baba baba, vitukuu vyote na pasua pasua viungu vya kichawi, pasuka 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 kwa damu ya mwana kondoo, rakatara baba baba, naita njoo njoo njoo, afya njoo, afya njoo, miguu njoo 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 njoo, mikono njoo, mikono njoo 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 njoo, anza kuita mikono yako yandara baba. Naona mikono ya mtu ambayo imetumikishwa mahali, anza kuita mikono yako sasa, mikono ya baraka, mikono ya mafanikio, ya baba baba, ya makatara baba baba, naita miguu yangu njoo, mikono njoo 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 njoo, macho njoo, njoo kwa damu ya mwana kondoo, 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 njoo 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 njoo, ya baba baba baba, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo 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 kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo. Sema amen. Sema amen. Vimerudi, vimerudi. Mikono imerudi, imerudi. Macho yamerudi, yamerudi. Emily amerudi, amerudi. Kila mtu sema amen. Sema amen. Sema Makofi mazuri, makofi kwa Bwana Yesu, kelele za shangwe na vigelegele kwa nyumba ya Bwana. Amen. Amen. Inua mikono yenu sasa niwabariki. Inua mikono yako sasa nikubariki kwa jina la Yesu. Baba Mungu, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa ajili aliyesimama mbele yetu, amekwisha kuondolewa. Aliyezuia baraka zetu, aliyezuia upenyo wa maisha ya mtu huyu, upenyo kwenye biashara, upenyo kwenye kazi, upenyo kwenye uchumi, upenyo kwenye biashara, upenyo kwenye huduma. Aliyezuia mega church huyu leo ameondolewa na atasimama tena katika jina la Yesu. Na wapiga wote wanaoleta vizuizi tena, na wasambaratisha wanaosimama kwenye ndoa, wanaosimama yakatarabababa ishara babababa rokoba shakara bababa ira katama katarima ya rabo ikatara babababa, waliosimama kuzuia biashara, kuzuia mafanikio, kuzuia masomo, kuzuia attachment, na wapiga wote na wasambaratisha wanaozuia usipate gari, asijenge nyumba, asipate kiwanja, asipate gari yake, na mpasua pasua, na mteketeza, na mwangamiza kwa mamlaka ya damu ya Mwana Kondoo. Anayezuia safari, anayezuia baraka, anayezuia afya njema, na mpiga, na mpasua, na muondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na kuanzia sasa natangaza ya kwamba gari iachiwe, kiwanja kiachiwe, baraka ziachiwe, mega church iachiwe, watu waachiwe kuja kanisani kwa mamlaka ya jina la Yesu. Afya iachiwe, makazi iachiwe, baraka ziachiwe, promotion iachiwe, increment ya mshahara iachiwe, iachiwe. Shakatarabababa yamokotorika ya rababa shaika hirokobobo shakatarabababa yamakatarabo shaikana bababa irakatarabababa yarabo shakatarabababa imakotoroboboshia raba yamakatarabababa. Naona leo biashara ikiachiwa. Mtu ambaye ameng'ang'ana na biashara ndogo, naona leo ameachia. Naona biashara yako ikianza kupanuka, naona safari yako imeachiwa, naona attachment yako imeachiwa katika jina la Yesu. Naona ukiongezewa mshahara kazini tena, naona bosi yako akikukumbuka wiki hii, next week ukiongezewa fedha juu katika jina la Yesu. Naona mume wako akirudi nyumbani katika jina la Yesu. Naona watoto wako wakisoma bila matatizo yoyote katika Katarabababa, yarabosakatarababa, imokotorobababa, yamabababababa, rakatarabo, imabababababa, rakatarabababa, yakatarabababa, isharababababa. Naona Roho Mtakatifu amenyosha mkono wake juu yako, amenyosha mkono wake juu yako, amenyosha mkono wake juu yako. Ikatarabababa, anasema umesahaulika tena, lakini leo anakukumbuka. Nyumba yako imesahaulika, lakini ameikumbuka tena. Yarabababababa, unasikia umesahaulika, lakini yeye hajakusahau, anakukumbuka tena. Yamamababababa, ishamabababababa, rokobabo, ishamabababababa, rakatarababababa. Umelia sana, umelia kwenye familia yako sana, lakini yeye anasema ya kwamba kilio kimeendelea sana, lakini kicheko ya asubuhi yako inakuja, asubuhi ya kicheko chako inakuja tena. Imamama rabosha mama ira katara baba ya rabo imama baba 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 rima baba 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 rikobo shakatara baba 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 ya mama baba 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 ya katara baba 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 ishara baba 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 robo shakatara bo imakatari mama isakatara baba ya rabo shakatari mama ikobo shakatara baba baba Yandarabobo, Isharababababa, Raboshiki makatarabo, Imokotorobobo shaikaraba, Yamabababababa, Yarabababababa, Yarabababababa, Ikatarababababa, Yakata makatariki makayarabu, Ikobosha makarababababa, Yamabababababa, Isharababababa, Robo shakatarima yarabababa, Yamakatara baba baba, Ikatara baba baba, Yama baba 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 baba, Roko bobo shakatara baba baba. Achia hatua zake leo, achia hatua zake leo, achia hatua zake leo, achia hatua zake leo, achia hatua zake. Mashetani wote mnazuia kipawa chake na wapiga wote, achia hatua zake, mwachie huru, mwachie huru, mwachie kwa damu ya mwana kondoo. Ya baba baba baba, rima baba baba baba, yakatara baba baba baba. Achia maisha yake leo, achia maisha yake, mwachie asome, mwachie asome, mwachie kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Rikatara baba baba, yama baba baba, ira katara baba baba, yama baba baba baba, robo shakatarima ya baba baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shakatara baba shakara ishara baba baba, imo kotorikitari ya baba shakara ishiribo kotorika ya baba baba, yama baba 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 baba, rabo shikitarima ya baba shakara iya rabo shakatara baba baba. Mega church lazima ijengwe, mega church lazima ijengwe, mega church lazima ijengwe, sio nje, lakini hapa Kenya lazima tujenge mega church. Mashetani mliosimama kama milima leo lazima mhame, na walazimisha kwa damu ya mwana kondoo. Muondoe njia zenu, muondoe makao yenu hapa Kenya katika jina la Yesu. Sharaboboshika rababa hindoro mokotorikitari ya shara baba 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 ishiki mokotorika ya raba shara bobo shaikara indoro mokotorikitari ya raba shara bobo bobo shaikara imo kotorikitari ya raba sha iya mama katara baba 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 yandoro bobo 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 shara ishiki mokotorima ya rabobo raba baba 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 rabo shakatara bobo shaikana ima baba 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 shama baba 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 yamoko torima ya rabobo ishiki moko torima ya baba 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 yama katara bo Shaikaraba. Ishikimokotorokayarabobosha. Yandaraboboboshaikaraba. Indoroboboboboshara. Rimakataraboboshaikaraba. Shakataraboboshiyaraba. Tunakupa sifa Bwana Yesu, tunakupa utukufu, tunalihimidi jina lako takatifu. Funika kila mmoja wetu, familia zetu na wote wanaotuhusu kwa damu ya Yesu. Pokea ushindi kuanzia leo, pokea ushindi wako kuanzia leo. Namuona mtu ambao mbele yake kulikuwa na giza, nimeona giza imeondoka. Wakijiuliza nitaanzaanzaje, nitafanyaje, giza limeondoka. Kuna njia, pasipokuwa na njia, Yesu amekutengenezea njia. Maana anasema mimi ndiyo njia, kweli na uzima. Pokea ushindi wako leo, pokea baraka zako leo, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kila mtu sema amen. Mungu abariki sana.